Si unajua tukila lazima tupige mswaki. Acha tuanze na kasichana koko hapo karembo keupe, lakini shida ni moja tu, akipiga mswaki. Acha apige mswaki, then mimi nitapiga baadaye. Kwanza anza sistangu.
70 years old man.
Wewe, hiyo ilikuwa tu introduction. Acha sasa tuanze biashara ya ukweli. Biashara legit. We, komanda, ni nini imemfanyikia huyu rais wetu na jana alikuwa healthy?
Mimi sijui.
Eh? Continue.
Naona ni kama afya yake si nzuri. Ni kama sasa ameanza kuishiwa na nguvu.
Will you keep quiet?
Hakuwa hivi.
Okay.
Ni kitu kimemkamata.
Chai.
Sasa kuongea tu ukweli, ni kitu gani kimempata sasa?
Ukiona vita imezidi.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Saa zingine wanapitia mambo mengi sana.
Unaona vile nahangaika na hii ya kusukuma hii.
Continue.
Hii yetu ukipata 5 years una sweat. Ukiongezewa 5 unasema wacha itoshe, wacha mimi niende nyumbani.
Hey, naona kama saa tu nitakuwa free. Kakazi yenye nilikuwa nafanya ilikata. We unaona kaka twende tukamtembelee lini?
Twende kwake Saturday hii. Beba sukari na mimi nibebe unga. Twende tukamwangalie.
Lakini unaniambia tuende. Kwani jana uliniambia huna nini?
Na ni lazima sina tikiti.
Unakuja kupigia nani kelele hapa?
Unatafuta nini? Unatafuta nini?
Ah, unaniuliza natafuta nini? Ninatafuta simu ni kutumia at least ka kitu kutoka kwa M-Shwari. Ili at least tupatane na wewe kesho huko State House. Nataka kufuliza nikutumie hata kama ni 200.
Ni ng'ombe ya wapiti.